Wamezuia mgombea wetu wa urais kuanza kazi ya kutafuta kura, kuanza kazi ya kampeni, kwa sababu wanamuogopa. Umesema kweli, hawataki uchaguzi, wanataka uchaguzi uwe kama vichekesho. Wanaogopa wagombea serious, mmoja yuko jela, mwingine wamemzuia. Tumezunguka kwenye baadhi ya mitaa, tumeonana na wafanyabiashara wadogo masokoni, tumeonana na watu mtaani, tumeelezwa changamoto mbalimbali ambazo mnakabiliana nazo watu wa Temeke, na sisi kama chama tumewaletea mtu sahihi, mtu ambaye si tu anazijua changamoto bali ameziishi changamoto, mtu ambaye maisha yake yote ameyatoa kwa ajili ya mapambano ya kupigania haki, mtu ambaye amehatarisha maisha yake binafsi kwa ajili ya haki za watu wengine, mtu ambaye amejinyima kwa ajili ya kuwasemea watu wengine. Hakika kama ambavyo imezungumzwa na wazungumzaji waliotangulia, Temeke mmepata lulu. Temeke mmepata mtu ambaye atakapokwenda Dodoma mna hakika masuala yenu yatapewa kipaumbele. Mna hakika mambo ya Temeke yatazungumzwa bila woga. Mna hakika mambo ya Temeke, masuala ya haki za watu yatapewa kipaumbele na yatasikika. Hamtakuwa kama yatima tena, ambapo mnakuwa na mbunge lakini hazungumzi lolote ndani ya bunge, haulizi maswali yoyote yanayohusiana na kero zenu, hajihangaishi na lolote linalohusiana na changamoto zenu. Sheikh Ponda, Issa Ponda, yeye atajihangaisha na mambo yenu kwa sababu historia yake inaonyesha hivyo. Amejihangaisha na mambo ya watu hata kabla hajaamua kuingia kwenye siasa. Kwa kwake yeye siasa ni jukwaa tu la kuweza kuendeleza mapambano ambayo amekuwa nayo miaka yote. Watu wa Temeke, tunawaomba mumpokee Sheikh Ponda, tunawaomba mumpiganie Sheikh Ponda, tunawaomba mumpe kura nyingi sana tarehe 29 Oktoba awe mbunge wa jimbo hili la Temeke. Si Temeke tu inayomhitaji Sheikh Ponda, Dar es Salaam na Tanzania inamhitaji Sheikh Ponda. Jiji la Dar es Salaam likionekana kwenye picha linaonekana ndio eneo lenye maendeleo zaidi kuliko maeneo mengine ya Tanzania. Na watu hasa vijana wanatoka vijijini, wanatoka mikoani, wanakimbilia Dar es Salaam wakiamini hapa ndipo ambapo maendeleo yapo. Lakini ukweli ni kwamba ukitoka tu nje ya barabara kuu ukaingia mitaani, umaskini umekithiri ndani ya Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wana umaskini wa hali ya juu sana, na gharama za maisha ni kubwa sana. Michango ambayo watu wa Dar es Salaam wanatozwa kwenye mashule, watoto wao wanakwenda na fedha kila siku, michango kila siku, wakati serikali ya CCM inasema eti elimu bure. Elimu bure ya namna gani ambayo watoto wetu kila siku wanaenda na michango mashuleni? Gharama za afya kubwa.
Ukiumwa leo lazima uwe na fedha. Kama una fedha huwezi kutibiwa. Serikali ya CCM imeshindwa kugharamia afya za watu wake, na watu wa Dar es Salaam wanaumwa kweli kweli, na gharama za matibabu Dar es Salaam ni kubwa kweli kweli. Kwa matokeo yake ni kwamba watu hawana kipato, kwa sababu wakihangaika kwenye masoko yao, ushuru na tozo zinawarudisha kwenye umaskini. Na hata masoko yenyewe ukiyatazama, miundombinu mibovu, mvua ikinyesha hapakaliki, masoko yanavuja, masoko hayana miundombinu ya kupitisha maji ya mvua, lakini ushuru unatozwa kila siku na serikali. Tozo zinatozwa kila siku. Kwa kipato kiduchu cha mtu kinaishia kwenye ushuru, kinaishia kwenye michango ya watoto mashuleni, kinaishia kwenye gharama za afya. Kwa ni sawasawa ni kwamba mtu wa Dar es Salaam amefanywa aendelee kuwa maskini na ataendelea kuwa maskini. Haya ndiyo mambo ambayo Sheikh Ponda na wabunge wenzake wa mkoa wa Dar es Salaam wataungana na wabunge wengine wa Tanzania kuweza kuyapigania. Ili tuondokane na umaskini, ni lazima tupeleke wabunge ambao wataweza kusimama imara ndani ya bunge, kusimama kidete kuwasemea watu, ili serikali iondoe mamichango ambayo hayana maana. Kama elimu bure, iwe ni elimu bure kweli kweli. Kama ni bima ya afya kwa wote, iwe ni bima ya afya kweli kweli kwa wote. Hivi sasa ukiuguliwa na ndugu yako ukampeleka hospitali ya Temeke, bahati mbaya akatangulia mbele ya haki, hauwezi kutoa mwili wa ndugu yako mpaka ulipe madeni yote ya matibabu yake. Haya ndiye mambo ambayo Sheikh Ponda na wabunge wenzake tutakwenda Dodoma, tutapambana kuanzia siku ya kwanza tuondokane nayo mambo haya. Kama una mgonjwa akapona, una bima itashughulika, lakini lazima iwe ni sera ya nchi yetu. Una mgonjwa ametibiwa kwenye hospitali ya umma, amepoteza maisha, gharama zile zote lazima zibebwe na serikali, na huo ndio wajibu wa serikali. Serikali inakusanya kodi kwa ajili ya nini? Kwa nini serikali ikusanye kodi ishindwe kumstiri raia wake aliyefariki? Kwa nini ndugu walazimike kulipa fedha kutoa maiti? Itakuwa ni kazi yetu mojawapo. Sheikh Ponda akienda bungeni na wenzake wa Dar es Salaam mlioona hapa, na sisi wengine wa mikoani tutakapoenda bungeni, kazi yetu ya kwanza wabunge wa ACT Wazalendo itakuwa ni kupambana. Hatutasubiri siku 100 ambazo Rais Samia amesema. Hatutasubiri siku 100 hiyo, watakuwa wamekufa watu wangapi? Yaani sasa hivi wewe una mamlaka chini ya jua ya kuamuru mambo yawe. Unasema tukusubiri mpaka ushinde siku 100. Hakuna kusubiri siku 100. Serikali inakusanya kodi. Moja ya wajibu wa kodi ni ustawi wa watu. Mtu akifariki kwa tamaduni zetu ni lazima astiriwe, ni sehemu ya ustawi. Serikali haina hasara Raia akifariki kwenye hospitali ya umma hakuna kulipia maiti, watu wachukue mwili wa ndugu yao waende kumstiri kwa mujibu wa mila na desturi. Haya ndio mambo ambayo ACT Wazalendo na wabunge wake na madiwani wake tutakwenda kuyapigania ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndani ya mabaraza yetu ya madiwani. Hapa wamekuja wabunge. Katika wabunge waliokuja hapa kuna wabunge wawili pamoja na Shehe Ponda ndio wabunge wa manispaa ya Temeke. Jamal Rwambo, kamanda mstaafu wa jeshi la polisi, Kondo Bungo wa Chamazi, Jamal Rwambo wa Mbagala. Chamazi, Mbagala na Temeke ndio zinaunda halmashauri ya manispaa ya Temeke. Halmashauri yenu kwa mwaka sasa hivi mapato yake ya ndani ni shilingi bilioni 53. Mapato ya ndani ya manispaa ya Temeke. Mkiwapa wabunge hawa na tukaongoza manispaa ya Temeke, tukawa na meya wa Temeke, uamuzi wa kwanza ambao wataufanya ndani ya baraza la madiwani ndani ya Temeke ni kuanza na kuchukua hiyo hatua. Mwana Temeke yoyote atakayepoteza maisha ndani ya zahanati, kituo cha afya au hospitali iliyo chini ya manispaa ya Temeke, gharama zote ambazo zilikuwepo za matibabu zinachukuliwa na manispaa, na ndugu watachukua mwili wao wataenda kumzika. Wakati tunapambana sera za kitaifa, hawa wabunge watatu na madiwani wao wataanza utekelezaji wa hiyo sera ya kitaifa ndani ya Temeke, kwa sababu halmashauri yenu ina mapato ya kutosha na ina uwezo wa kuwa na mapato zaidi. Kuna mapato mengi ya Temeke ambayo hayatozwi na mengine yako ndani ya mamlaka za serikali. Temeke ndio lango la nchi yetu kuingiliwa, ndio lango hasa. Kule Kigoma sio tunasema Kigoma lango la magharibi la Tanzania, Dar es Salaam lango la mashariki la Tanzania, lakini hiyo Dar es Salaam haswa ni Temeke, kwa sababu bandari iko Temeke. Bandari kila mwaka inaingiza dola za Kimarekani, fedha za kigeni, dola za Marekani bilioni 3 kila mwaka. Temeke inapata nini? Kama watu wa Geita wanaouza dhahabu, watu wa Tarime wanaouza dhahabu, watu wa Kahama wanaouza dhahabu, wanapata sehemu ya mrahaba wa mauzo yale ya dhahabu inabakia ndani ya Geita, ndani ya Kahama, ndani ya Tarime. Kwa nini sehemu ya mrahaba wa mapato ya bandari haibaki Temeke? Kwa sababu Temeke haijapata wawakilishi wa kuweza kuyasimamia haya. Hawa Shehe Ponda, Kamanda Rwambo na Kondo Bungo pamoja na madiwani wao, moja miongoni mwa kazi watakazofanya ni kuhakikisha hiyo haki ya Temeke. Makampuni mengi yanafanya biashara bandarini, lakini ofisi zao ziko nje ya Temeke, hawalipi kodi ya huduma Temeke. Hawa na madiwani wao watahakikisha kodi za huduma za watu wote wanaofanya biashara na kutengeneza mapato yao ndani ya Temeke zinalipwa Temeke. Muwe na fedha za kutosha ili kuhakikisha kwamba hamlipii maiti zenu, hamnunui maiti kwenye hospitali yenu ya Temeke au kwenye vituo vya afya au kwenye zahanati zenu. Hii ndio ahadi ambayo tunawapa watu wa Temeke. Sio tu tumewaletea Mgombea ubunge wa Temeke mwenye uwezo wa kutetea haki za watu, lakini hayuko peke yake. Huku yuko kijana wake Kondobungo Chamazi, na huku yuko Kamanda Jamal Rwambo, RPC mstaafu anayejua mifumo, atawasaidia wenzake kuhakikisha ya kwamba haki za manispaa ya Temeke zinapatikana. Na nje ya hapo wataenda Segerea, watakutana na mwanasheria, wataenda Kigamboni watakutana na mwanasheria, wataenda sijui Kawe watakutana na vijana wa IT na kadhalika. Tumejipanga vizuri. Mpeni Sheikh Ponda, hatakuwa peke yake, atakuwa na wenzake wa Dar es Salaam, watasaidiana na sisi wa nje ya Dar es Salaam ambao tumewahi kuliona bunge, tunajua vichochoro vya Dodoma na vya bunge. Tutamshika mkono, tutamuonyesha na atavijua, tutasaidiana, tutafanya kazi kwa ajili ya mabadiliko ambayo yanatakiwa kufanyika hapa Temeke. Kwa nawaomba watu wa Temeke wote mnaotusikiliza, mlio hapa uwanjani, mlio huko kwenye vibanda, mlio majumbani, tunawaomba mtuletee Ponda Issa Ponda kuwa mbunge wa jimbo hili. Tunawaomba mtuletee madiwani, diwani wa kata ya Miburani na madiwani wa kata jirani za ndani ya Temeke. Tunawaomba muhakikishe ya kwamba tunawapata ili tuweze kufanya mabadiliko yanayotakiwa, tuweze kuibadilisha Temeke, tuweze kuibadilisha Dar es Salaam kwa kushirikiana na wabunge wengine wa mkoa wa Dar es Salaam ambao mmewaona hapa, na tuweze kuibadilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamezuia mgombea wetu wa urais kuanza kazi ya kutafuta kura, kuanza kazi ya kampeni, kwa sababu wanamuogopa. Umesema kweli. Hawataki uchaguzi, wanataka uchaguzi uwe kama vichekesho. Wanaogopa wagombea serious. Mmoja yuko jela, mwingine wamemzuia. Lakini nataka niwaambie watu wa Temeke, nchi hii mihimili ni hii mitatu: serikali, bunge na mahakama. Mahakama haichaguliwi, serikali inatokana na bunge. Chama chenye wabunge wengi ndani ya bunge ndicho kinachounda serikali. Kikatiba, rais kweli ana mamlaka ya kuteua waziri mkuu ili aunde serikali, sababu rais hawezi kuunda serikali kabla hajateua waziri mkuu. Waziri mkuu ndio serikali. Lakini rais akiwa wa chama kingine, bunge likawa na wabunge wengi wa chama kingine, rais hataweza kuunda serikali. CCM wanawazuia Watanzania kufanya mabadiliko jumla. Wafanyeni CCM waondoke madarakani rejareja. Leteni kina Ponda na wabunge wote wengine mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine, tukalijaze bunge, tuizuie CCM kuunda serikali kama wakiendelea kumzuia mgombea wetu wa urais. Hayo mamlaka mnayo, mnayaweza.